Mji kasoro bahari. Mimi kusema ule ukweli, kwanza nilikuwa napenda sana kuigiza hata kabla ya taarabu. Yaani nilikuwa napenda sana kuigiza sana. Lakini sijui nini kilinishinda, nikajikuta naangukia sana kwenye taarabu. Yaani mimi nikiona tu watu labda wamekaa vile, yani ile miaka ya nyuma kidogo, wasanii wa Kongo sasa hivi kwa nikiona wamekaa wana perform, wanaimba, wana nini, yaani mimi kitu nilikuwa napenda. Lakini sasa kutokana na mazingira yalinifanya nichelewe kujiunga mapema, lakini ndio maana nilivyopata nafasi sikutaka kuichezea. Niko na Omary Tego kwa sababu Omary Tego mimi namchukulia kama kaka yangu, kama ndugu yangu, kwa sababu tulifanya wote kazi sehemu moja. Kwa hiyo yeye mwenyewe hakuona vibaya mimi kuniacha. Naita bwana, ndugu yangu njoo tufanye wote kazi pamoja. Basi ndio hivyo tunashirikiana kwenye kazi. Akasema kwamba mimi kama kiraka, mtu akiwa hayupo basi mimi nasimama naimba. Yaani sichagui nyimbo ya kuimba kwa sababu naipenda kazi yangu na napenda kazi na ni mchapa kazi. Ndio pale pale tunajua kwamba anaweza kuonekana kwamba hata hapo siku mtu anaweza kusema kwamba Bibi Ruben bwana sasa hivi anatoka na Omary Tego. Unajua kwa sababu gani? Labda Omary Tego anaweza kuonyesha mimi ananipenda, lakini ananipenda kwa sababu gani? Ananipenda kwa sababu mimi napenda kazi. Yaani nikishafika kazini nimekuja kufanya kazi. Yaani sio kwamba leo tu nimechoka au leo si nimefanya hivi, mimi siendi. Mimi hiyo sina. Nikiwa na tatizo naaga mapema, bwana mimi leo na tatizo sitahudhuria kazini. Lakini naipenda kazi yangu. Kwa hiyo maana ninapewa nafasi kwenye bendi. Niongee tu ukweli. Yaani mimi na Fatuma Nyoro au Fatuma Mcharuko sina ugomvi naye. Sina ugomvi naye wala yeye hana ugomvi na mimi. Kwa sababu Fatuma Nyoro mimi namchukulia kama ndugu yangu. Japokuwa mimi kiumri nimemzidi Fatuma Nyoro, lakini kitasnia ya muziki mwenzangu kanizidi. Kwa hiyo mimi sina ugomvi na Fatuma Nyoro, sina ugomvi na msanii yoyote. Mimi nikiwa na tatizo ambalo naweza nikamwambia Fatuma Nyoro akanisaidia, ndio swala la kimuziki, ndio swala la kawaida nje ya kazi, nazungumza naye, tunasaidiana. Na yeye pia alikadhalika, kama ni ana tatizo lolote nje ya sanaa, mambo ya kifamilia, yani chochote kile ambacho kitamkwaza tofauti na mimi, yani mtu mwingine kama atakuwa amemkwaza, basi mimi anaweza kanitafuta, bwana baby, mimi na tatizo hili na hili na hili na hili na hili. Tunakaa chini tunajadili, maisha mengine yanaendelea. Da, unajua iko hivi. Said Kesi, mimi kwanza niseme kitu kimoja. Sehemu ambayo nafanyia kazi huwa naiheshimu sana. Au watu ambao nafanya nao kazi mimi huwa nawaheshimu sana. Alafu mimi na kitu kujipendekeza kwa mtu. Said Kesi mimi sina mahusiano naye. Said Kesi ni meneja wangu. Said Kesi nimeishi naye vizuri. Said Kesi ananijua mimi kiundani pamoja na mkewe. Yaani ananijua kama nikiwa na shida na tatizo na nini huwa siachi kuwaambia. Kwa hiyo mimi nisema Said Kesi mimi sina mahusiano naye yoyote. Kwenye tasnia ya muziki wa taarabu sina muda mwingi sana, lakini na muda kidogo, inafika hata miaka 6. Muziki wa taarabu mimi nimeanzia bendi ndogo ndogo ndogo, lakini nikapita na kwa Muli Maguru ambaye sasa hivi ana bendi inaitwaje sijui sasa hivi bendi yake kidogo imenitoka. Alafu nikapita Super Shine. Baada ya kutoka Super Shine ndo nikaenda ya TMK. Kwanza mimi nimefurahi sana. Yaani nilichofurahi kitu kimoja, kuizungumzia Morogoro. Yaani nimefurahi sana kwa sababu mimi kule ndo nyumbani kwetu. Japokuwa mrefu mimi kushinda wenzangu, lakini mimi kule ndo kwetu. Morogoro mziki wa taarabu huko iko bendi pale. Japo sina uhakika na bendi jina lake, lakini iko bendi ya taarabu na kwa Morogoro inafanya vizuri. Kwamba mimi bado ni msanii underground, bado ni msanii mchanga. Kwa hiyo kwanza hata hivyo inahitajika sana nguvu nyingi na mimi angalau nijulikane mimi ni nani na ninafanya nini. Kwa sasa hivi nikisema niende kwetu nikaseme nikashawishi nianzishe kitu, sidhani.
Sidhani kama watanielewa kwa haraka, ila kama ningekuwa na jina kubwa basi isingekuwa kazi kubwa, ingekuwa kazi ndogo tu. Sio kama nimeridhika, lakini iko hivi. Nadhani hapo nyuma kidogo kuna kitu nilikiongea kwamba mimi bado msanii mchanga. Itakuwa vigumu nikisema nitoke peke yangu watu kujua kwamba ni nani katoka. Itapofikia muda wa kuwa mimi wa kutoa nyimbo yangu peke yangu au nyimbo zangu peke yangu, basi nitafanya, lakini sio kama nimeridhika kwamba kila siku nitakuwa bendi bendi bendi, hapana. Itapofikia wakati kwamba mimi nitakuwa sasa yani najiamini sasa na unajielewa kwamba nikifanya kitu fulani kwa sababu niko level fulani, nikifanya kitu fulani kitakuwa kizuri, basi nitafanya. Lakini wasanii wengi wa sasa hivi mtu akiona nyimbo moja mbili, leo kaujua na yule, kesho kaujua na yule, tayari anajua na yeye anaweza kuliko aliyowakuta. Huwezi kufika mbele. Ili tufike mbele na tufike mbali, basi tuwe na nidhamu kwa wakubwa zetu. Okay. Mimi nikitoa mziki nafanya biashara zangu tu ndogo ndogo. Yaani namaanisha biashara ndogo ndogo, nalangua vitu napeleka sehemu nyingine hivyo. Mimi nishai kuolewa. Yaani hapa nilipo Waislamu wanasema nina chuo kimoja. Kwa mimi nimeshai kuolewa na nina watoto wawili.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.